Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli. Wa ba'd. Wa thalathu nawafil muakkadatun, swala tatu za sunna zilizotiliwa mkazo. Salatu laili, kwanza ni sala ya usiku. Wa salatu duha, pili ni sala ya duha, sala ya mchana au ya asubuhi. Wa salatu tarawih, na tatu ni sala ya tarawih ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa sharaitu salati qabla dukhuli fiha khamsatu ashya, na sharti za sala. Sharti ni mambo ambayo lazima yapatikane ndo ufanye jambo. Kwa hiyo sharti za sala kabla hujasali uhakikishe kuna sharti tano umezikamilisha. Ya kwanza, taharatul a'dha'i min alhadathi wan najasi, mwili wako uwe tohara, viungo vya mwili viwe tohara, viwe safi, vitakasike na hadathi na najisi. Hadathi ni ile hali ambayo una uchafu unaokulazimu utie udhu au kuoga, ni hadathi kubwa au ndogo. Na najisi huwa ni kitu ambacho hata kama wewe uko safi, ushatia udhu au ushaoga, lakini umeingia kitu si kisafi, ndio kinaitwa najisi. Kwa hiyo ili usali, kwanza ujikague, huna hadathi wala huna najisi mwilini mwako. Sharti ya kwanza hiyo. Ya pili, wasatrul aurati bilibasin tahirin, kabla hujasali sharti kwanza ujistiri mwili wako sehemu ambazo kisheria zinahesabika ni utupu au ni uchi, uvae nguo zilizokuwa safi. Sharti ya pili. Sharti ya tatu, walwuqufu ala makanin tahirin, pale unaposimama kutaka kusali napo uhakikishe pako pasafi, usimame mahala safi. Na nne, walilmu bidukhuli alwaqti, lazima uwe una uhakika wakati wa hiyo sala unaotaka kusali ushaingia. Na sharti ya tano, wastiqbalu alqibla ala rahila, wastiqbalu alqiblati, na kuelekea kibla. Wayajuzu tarku alqiblati, inajuzu kuacha kuelekea kibla fi halataini, kwenye hali mbili tu. Inajuzu mtu akasali bila ya kuelekea kibla kwenye hali mbili. Hali ya kwanza, fi shiddati alkhawfi, mahala ambapo hakuna amani, hofu kubwa, unaweza ukasali kuelekea kokote. Wa fi nafilati fi safari ala rahila, na hali ya pili ni sala ya sunna unapokuwa uko safarini, uko kwenye kipando, uko kwenye gari au umepanda farasi, umepanda ngamia au punda, mwenyewe ukaona usali sunna yako, basi unasali na atakaoelekea mnyama au usafiri wako kote sawa sawa. Naam. Wa thalathu nawafila muakkadatun, sala tatu za sunna zilizotiliwa mkazo. Huko chini namba moja hiyo juu hapo maelezo yake anasema, baada nawafili allati tutlabu fiha aljamaa, baada ya hizi sala za sunna tulizozitaja huku nyuma, sunna ambazo zinaweza zikasaliwa jamaa, Sasa kuna suna nyingine si lazima kusaliwa jamaa, lakini zina nguvu, mtu anasali mwenyewe peke yake. Wanawafilu rawatib, anasema baada alnawafili allati tutlabu fiha aljamaa, baada ya zile suna ambazo watu huwa wanatakiwa wazisali kwa jamaa. Wanawafil rawatib, na zile suna zinazoambatana na sala za faradhi. Attabi'atu lilfaraidh, sunna zinazofuatana na sala za faradhi. Lifadilati aljamaati fil ula, kwa sababu ya fadhila ya jamaa. Mnasali sala yenu ya jamaa ya faradhi, halafu baada ya faradhi zipo suna ndo zimetajwa huko juu, zile kablia na baadia. Wartibati thaniyati bilfarida, na zimeambatana kwa kiwango au daraja ya pili na zile faradhi tulizosali. Wanawafil jamu nafila, na hili neno nawafil ni plural ya neno nafila. Nafilatun ikiwa moja na nyingi ndo zinaitwa nawafil. Wahiya bimaana almasnunu almustahabu. Nawafil maana yake ni ibada za sunna ambazo sharia imezipendelea sana, zinapendeza katika sharia. Kwa hiyo kuna sunna hizi za kusali mtu peke yake zilizotiliwa mkazo. Ya kwanza katika hizo anasema salatu laili, ni sala ya usiku, pia huwa tunaita qiyamu laili. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, namba 2 chini hapo, amesema shekhe, kuna hadithi imesimuliwa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema Abi Huraira, suila nabiyu sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu salatin afdalu ba'da almaktuba, ni sala ipi ina fadhila zaidi baada ya sala za faradhi? Wa ayu siyami afdalu ba'da shahri ramadana, na ni funga gani ina fadhila zaidi baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani? Kwa hiyo swala baada ya faradhi na funga baada ya faradhi, ipi ni funga bora na swala bora? Faqala, Mtume akajibu kwa kusema afdalu salati baada salati almaktuba, swala tukufu baada ya swala za faradhi, as-salatu fi jawfi llaili, ni swala anayoiswali mtu kwenye pinga pinga la usiku, kwenye usiku mkubwa, watu wamelala wamepumzika kwa raha zao, wewe ukaamka ukajimwagia maji ukatia udhu ukasimama kwa ajili ya kuongea na Mola wako. Usiku sana unasimama ukasali, ile ni swala tukufu baada ya faradhi. Wa afdalu siyami baada shahri Ramadhana, na funga bora baada ya mwezi wa Ramadhani, siyamu shahri llahi almuharram, ni funga ya mwezi wa Allah wa Muharram ambao ni mfunguo nne huu. Haya maneno yamechukuliwa kwa Muslim. Amesema asiyamu, Muslim kasema maneno hayo katika kitabu Siyam. Muslim kasema maneno hayo ya Abu Huraira kwenye kitabu Siyam, babu fadlu saumi almuharram, kwenye mlango unaonyesha fadhila za funga ya mwezi wa mfunguo nne. Ni hadithi ya 1163. Katika maneno tuliosoma hapo juu kuna salatul maktuba au baada almaktuba. Ametafsiri hilo neno almaktuba maana yake almafrudha, swala iliyofaradhishwa inaitwa maktuba, kama ilivyoambiwa kutiba alaikum, maana yake furidha alaikum, mmefaradhishiwa.
Na neno jawfu laili, fi jawfi laili, jawfu laili maana yake fihi, ndani ya ule usiku wenyewe, wa wasatihi, na katikati ya ule usiku, baina ya mwanzo wa usiku na mwisho wa usiku, pale katikati ndio inaitwa jawfu laili. Na aliposema shahrullahi almuharram, ai maana yake al-ashhuru alhurum, ni kwenye miezi mitukufu yote. Mtu anaweza akafunga suna kwenye mwezi wowote, lakini akisadifu kufunga suna yake ndani ya ile miezi iliyoitwa mitukufu, fadhila ya funga yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kasema shahru alhurum, shahrullahi almuharram. Shekhe amesema tafsiri yake al-ashhuru alhurum ni ile miezi yote mitukufu, na miezi mitukufu ni minne, ni mfunguo pili, mfunguo tatu na huo mfunguo nne na mwezi wa Rajab. Kwa hiyo funga yako ya Jumatatu na Alhamisi ni funga ya sunna muhimu, lakini funga hii hii ya Jumatatu na Alhamisi ukija ukaifunga kwenye ile miezi mitukufu, thamani yake inaongezeka. Kwa kule kuiweka ndani ya mwezi mtukufu, thamani yake inaongezeka, inapanda. Watusama qiyamu laili, na hizi swala za usiku alivyosema salatu laili, watusama, na inaitwa pia qiyamu laili, ni kisimamo cha usiku. Watahajjudu, na pia inaitwa tahajjudi, swala ya tahajjudi. Yote ina maana moja. Ukiita tahajjudi, qiyamu laili, salatu laili, in fa'alta ba'da naumi, itakuwa ni sala inayoitwa tahajjudi au qiyamu laili au salatu laili. In fa'alta ba'da naumi, kama utaitekeleza baada ya kulala. Kama umeswali swala yako ya Isha alafu ukasema ninaswali na suna zangu kabisa ndo nikalale, huamki tena mpaka asubuhi. Swala uliyoiswali kabla hujalala haiitwi salatu laili, haiitwi qiyamu laili, haiitwi tahajjudi. Tahajjudi upumzike kwanza ulale, alafu uamke ndo uingie kwenye shughuli ya sala, itakuwa inapata jina la salatu laili au tahajjudi au qiyamu laili. Qala taala, kwa sababu amesema Allah mtukufu, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, na katika wakati wa usiku usilale moja kwa moja, amka ujisumbue kidogo kwa ajili ya Allah. Hiyo inakuwa ni nyongeza yako. Ni aya 79 katika Suratul Israi. Yani tahajjad, fatahajjad bihi, anamaanisha utruk alhujud, acha usingizi. Tahajjad maana yake utrukil hujud, acha usingizi, yani utruku nauma, acha kulala. Waqum, na usimame, fasalli, na usali, waqra alqur'ana, na usome katika sala yako Qur'ani. Kwa hiyo sala ya usiku inapatikana baada ya mtu kulala, alafu aamke asali. Nafilatan lak, neno nafilatan lak maana yake ziada, hii ni nyongeza yako. Ziyadatan lak ala alfaraidhi, baada ya zile faradhi ulizotekeleza, basi unaongeza thamani ya ibada zako za sala kwa sala kama hizi. Kwa hiyo ziyadatun ala alfaraidhi, hii sala za sunna ni ziada unayojiwekea baada ya zile faradhi, mafrudhatun alaika khassa, zile sala za faradhi mahsusi ulizofaradhishiwa, ushatekeleza zile, basi ongezea na hizi za sunna. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Allah amemwambia mtume wake na amemwambia kila mu'min awe na utamaduni wa kujiongezea ongezea faida. Hiyo ni sala ya usiku, salatu laili. Na sala nyingine katika sala za sunna anazosali mtu peke yake, wa salatu duha. Sala ya pili ni sala ya duha.
Sala ya duha imepokewa hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amesimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema ausani khalili bithalathin, rafiki yangu mpenzi alinihusia mambo matatu. Abu Huraira ni sahaba, kasema ausani khalili bithalathin, rafiki yangu mpenzi, rafiki yangu wa karibu alinihusia mambo matatu. Anamaanisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alihusiwa na Mtume asije akayawacha mambo matatu. La kwanza, siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, kanihusia nisiache kufunga funga za sunna angalau siku tatu kila mwezi. Usipite mwezi mzima hujafunga hata kidogo. Kanihusia nifunge siku tatu kila mwezi. Wa rakaatai duha, na kanihusia nisiache kila siku kusali rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an anama, na la tatu amenihusia nisali witri kabla sijalala. Ni maneno ya Abi Huraira hayo. Ausani khalili, amenihusia rafiki yangu kipenzi, bithalathin, mambo matatu. Kanihusia siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, nifunge siku tatu kila mwezi. Wa rakaatai duha, na kanihusia nisali rakaa mbili za duha. Duha ni ule wakati wa asubuhi baada ya jua kuchomoza na kupanda kadiri ya mita 3 kwa kipimo cha jicho letu tunapoangalia, au mita 2. Wa an utira qabla an anama, na kanihusia nisali witri kabla sijalala. Hii ni ya Abi Huraira, lakini kuna nyingine Mtume amependelea hii sala ya witri iwe ndo ya mwisho katika sunna za mtu za usiku. Kwa hiyo ulale, uamke, upige hiyo tahajudi, umalizie na witri, ndo iwe ya mwisho katika sala zako za sunna. Hadithi hii ya Abi Huraira imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari iko katika kitabu Saumi, kwenye ile Sahihi Bukhari kuna kitabu Saumu ndo inapatikana hadithi hii, na kwenye kitabu hicho iko kwenye babu siyami ayami albidhi, mlango wa kufunga siku nyeupe. Siku nyeupe ni siku za mwezi 13, 14 na 15, mwezi unapokuwa umekamilika duara lake. Thalathu ashara wa arba'u ashara wa khamsa ashara. Ayamin bidh ni mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Kwenye Sahihi Bukhari hii ni hadithi ya 1880, na hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim kwenye kitabu Salati al-Musafirina wa Qasriha, kitabu Salati al-Musafirin, kitabu cha sala ya wasafiri, wa qasriha, na namna inavyofupishwa sala ya msafiri, babu istihbabi salati duha, kwenye mlango kupendezeshwa kwa sala ya duha. Kwa Muslim ni hadithi ya 721. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi, kuna neno khalili. Khalila anakuwa ni mwandani, rafiki wa karibu. Kwa hiyo neno khalili kwenye hiyo hadithi, ai maana yake sahibi, sahibu wangu, alladhi, ambaye kwamba takhallaltu mahabbatahu qalbi au tahallalat mahabbatuhu qalbi, rafiki yangu ambaye kumpenda kwake kumejaa moyoni mwangu, ndo khalili. Ni rafiki yangu ambaye Kumpenda kwake kumejaa moyoni mwangu, yani nampenda sana moyoni. Wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimaanisha khalili wake huyo ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Na kuna neno utiru, an utira, utir maana yake ausani an usalli alwitra, amenihusia nisali sala ya witri kabla sijalala. Wa aqalluha rak'atani, uchache wake swala hiyo ni rakaa mbili. Lima dhukira fil hadithi, kwa jinsi ilivyotajwa katika hadithi. Wa aktharuha, na wingi wake thamani rakaati, ni rakaa nane. Inazungumzwa swala ya duha hapo, salatu duha. Aqalluha, uchache wa sala ya duha, rakaatani, ni rakaa mbili. Kwa hiyo unaweza mwenyewe ukajiwekea utaratibu kila siku ukasali rakaa mbili, jua likishachomoza na kupanda kidogo, na mwisho wake ni kabla ya kuingia kwa dhuhuri saa 5:30, tena hapo itakuwa mwisho wa kusali duha. Uchache ni rakaa mbili, lima dhukira fil hadithi, kama ilivyotajwa kwenye hii hadithi. Wa rakaatai duha, kanihusia nisiache angalau rakaa mbili za duha. Wa aktharuha, lakini sala ya witri wingi wa rakaa zake thamani rakaati, ni rakaa nane, unaziswali mbili mbili, rakaa mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, alafu tena unaenda na 50 zako. Lakini kwa wakati huu tulionao wa kuchakarikia maisha, huna muda wa kutosha kufanya hayo, basi angalau usikose rakaa mbili, alafu tena nenda kwenye mishemishe zako rakaa mbili. An Ummi Hani binti Abi Talib radhiyallahu anha, imesimuliwa na mama Ummu Hani binti Abi Talib. Ummu Hani binti Abi Talib ni dada yake Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib, na huyu ni binti Abi Talib radhiyallahu anha, Allah mwenye radhi. Qalat, amesema dhahabtu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama amul fathi, nilikwenda kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ule mwaka ambao Maka ilifunguliwa ikaingia chini ya himaya ya Uislamu. Fawajadtuhu yaghtasilu, nikamkuta mtume anaoga. Wa Fatimatu ibnatuhu, na mwanawe Fatima, tasturuhu, kamtengenezea sitara. Qalat, kasema Ummu Hani, fasallamtu alayhi, mimi nikamsalimia mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala, akasema, man hadhihi, nani huyo anasalimia? Faqultu, nikamwambia, ana Ummu Hani bintu Abi Talib, mimi ni Ummu Hani binti Abi Talib. Huyu mtume anakuwa ni ndugu yake Ibnu Ammi, umefahamiana, ni mtoto wa ami yake. Faqala, akasema mtume baada ya kumjua aliyekuja kumsalimia, akasema mtume, marhaban bi Ummi Hani, karibu Ummi Hani, karibu. Falamma faragha min ghuslihi, alipomaliza kuoga mtume sallallahu alayhi wasallam, qama fasalla thamania rakaati, alisimama kwenye msala wake na akasali rakaa nane. Multahifan fi thawbin wahidin, alisali rakaa zake nane akiwa kavaa nguo moja tu. Falamma nsarafa, alipomaliza sala yake, qultu, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, zama ibnu ummi annahu qatilun rajulan qad ajartuhu. Zama ibnu ummi, kaka kadai, annahu Qatilun rajulan qad ajartuhu. Kaka Ibn Ummi itakuwa ni kaka yake haliyo, anadai kaka ndiye aliyemuua mtu niliyemuajiri au niliyemtuma kazi, fulana ibni Hubaira, fulani ibn Hubaira, kaka anadai kamuua. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, ajarna man ajarti ya Umma Hani. Hii ni hadithi, ni tukio la kihistoria linazungumzwa kwamba lilitokea wakati wa Fathu Makka. Na Fathu Makka, Maka ilipotekwa na Uislamu, Mtume alikuja na jeshi la watu 10,000 Maka. Baada ya kuwahutubia watu wa Maka, aliwauliza, mnafikiria leo nitakufanyeni nini? Wakaja na maneno ya upole, wakaambia, we ni ndugu mwema, mtoto wa ndugu mwema, tunategemea kwako kheri tu. Mtume akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na safari zenu, fanyeni shughuli zenu, muko huru, sina kisasi, silipizi. Lakini kuna watu kwa sababu maalum Mtume alitangazia wakamatwe popote watakapokutikana wauawe. Na kuna watu walitenda uhalifu, walijifanya wao ni wababe wakati wa tukio hilo, walikuwa wanastahiki kuuawa. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib alimkuta mmoja katika watu waliotaka kuwaua, kapewa hifadhi na huyu dada yake au mdogo wake Ummu Hani. Kwa sharia zao za wakati ule, mtu akipata hifadhi ya mwenyeji mwenye nguvu mjini, hifadhi ile inakuwa inaheshimiwa. Sasa Ummu Hani kaenda kwa Mtume kusema kwamba kaka anataka kumuua mtu ambaye yuko kwenye hifadhi yangu. Inakuwaje mimi mtu nimemhifadhi, yuko kwenye dhamana yangu, alafu yeye amuue? Ndo Mtume akamwambia Ummu Hani maneno haya, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, uliyempa wewe hifadhi, tumeikubali hifadhi yako na sisi tumempa hifadhi hiyo. Yule ambaye wewe umemweka chini ya hifadhi yako yuko chini ya hifadhi ya Uislamu, yani yuko salama hata uwawa. Kama kwamba huyu mama kaenda kwa Mtume kumwombea salama asidhuriwe mtu ambaye yeye kishamweka chini ya hifadhi yake. Kwa hiyo kenda kwa lengo hilo, lakini kamkuta Mtume anaoga, kamsubiri. Baada ya kuoga kaswali rakaa zake 8, kamsubiri. Alipomaliza kuswali rakaa 8 ndo akazungumza maneno ya kumwombea mtu hifadhi. Qalat Ummu Hani, kasema Ummu Hani, wa dhaka dhuha, hiyo sala niliyomkuta kasali rakaa 8 ni sala ya dhuha, maana alikwenda asubuhi mapema, kenda mapema asubuhi akamkuta Mtume kasali rakaa hizo 8. Kwa hiyo wadhaka dhuha, hiyo ndo sala ya dhuha. Wingi wake rakaa 8, uchache wake rakaa 2. Lakini hata hizo 8 ukisali unasali mbili mbili na kutoa salamu. Hadithi hii ya Ummu Hani inapatikana kwenye kitabu cha Sahihi Bukhari, ipo kwenye kitabu Salati fi Thiyabi, kitabu kinachozungumzia sala mtu akiwa kavaa nguo moja. Nguo moja inawezekana ni shuka, lakini limestiri kuanzia huku juu mpaka chini, au kalivaa kimasai, lakini litakuwa limekustiri sehemu zote zinazohitaji kustiriwa. Inajuzu mtu kusali kama hivyo. Babu salati fi thawbil wahid. Kwenye kitabu hicho kuna mlango unaozungumzia mtu kusali akiwa na nguo moja tu, multahifan bihi, kajizonga nayo. Kama upande mmoja wa shuka pana umejistiri vizuri, unaweza ukasalia. Na hiyo kwa Sahihi Bukhari ni hadithi ya 350. Na hadithi hii inapatikana kwa Muslim, kwenye Sahihi Muslim pia iko.
Iko kwenye kitabu cha hedhi, fil haidhi, kitabu cha hedhi, babu mlango. Kwenye kitabu hicho kuna mlango sasturu almughtasil bithaubin wa nahwihi, mwenye kuoga anaweza akaoga akawa akajistiri kwa nguo moja au mfano wa nguo. Kwa Muslim ni hadithi ya 336. Hadithi hii pia inapatikana kwenye Sunan Ibn Ummi. Hapana, sio hadithi. Kamaliza kunukuu hadithi iliyoko kwenye Sahihi Bukhari na kwenye Sahihi Muslim. Sasa anapitia maneno, vocabulary, maneno yaliyomo kwenye hiyo hadithi. Kwenye hadithi ya Ummi Hani ikasema Ibna Ummi, anadai Ibnu Ummi. Ibnu Ummi huyu ay Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, ni Ali huyu, kamwita Ibnu Ummi kwa sababu ni kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Wa nisbatuhu ila al-ummi, kumnasibisha kwake kwa ummi, kwa mama, itharatu lishafaqati akthar. Lugha hii kumwita mtu wewe ndugu, mie na wewe mama mmoja, anasema itharatu lishafaqa, inatibua hisia za huruma na ukaribu, kwamba mimi kaka, mimi ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, anafanya hivi. Kwa hiyo nataka angalau ile sehemu ya rahim aitumie kutafuta huruma kwenye dai alilokuja nalo. Na neno ajartuhu, mtu ambaye ajartuhu, nimempa hifadhi, nimemlinda, maana yake adkhaltuhu fi jiwari, nimemuingiza kwenye himaya yangu, kwenye hifadhi yangu, ninamlinda. Mimi kuna mtu namlinda, kaka anataka amuue. Ai, maana yake ajartuhu ataituhu amanan, mimi nimempa amani, nimemlinda. Wa ahdan, alafu nimechukua ahadi, alla yanalahu adha, hatopatwa na maudhi yoyote chini yangu. Sasa mtu nimemhifadhi, anataka amvunjie amani, inakuwaje? Kwa hiyo kaenda kwa Mtume kuomba hiyo hifadhi, na Mtume akamkubalia, uliyempa hifadhi na sisi tumempa hifadhi, yuko salama. Wal afdalu, na kilicho bora, an yafsila baina kulli rak'ataini, kilicho bora katika kusali hizo rakaa nyingi za sunna kama hizo nane. Wal afdalu, kilicho bora, an yufassila, mwenye kusali atenganishe, apambanue, baina kulli rak'ataini, baina ya kila rakaa mbili. Lima jaa fi riwayatin lihadithi Ummi Hani radhiyallahu anha, kutokana na maelezo tuliosimliwa yaliyokuja kwenye hiyo hadithi ya Ummi Hani radhiyallahu anha, amesema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama salla sabhata duha, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisali sunna ya duha yauma alfathi, siku ya fathu Maka, thamani rakaatin, kasali rakaa nane, yusallimu fi kulli rakaataini, lakini alikuwa kila baada ya rakaa mbili anatoa salamu. Kwa alikuwa anasali rakaa mbili mbili, huo ndo utaratibu wake. Sabhatun hiya salatu nafila, sabhatu duha, sunna ya duha. Hiyo sabha maana yake ni salatu nafila, sala ya sunna. Mtume kasali sala ya sunna ya duha, na alikuwa anatenganisha kwa salamu kila baada ya rakaa mbili. Hadithi hii pia inapatikana katika Sunan Abu Daudi. Kwa Abu Daudi iko kwenye kitabu Tatawai, kitabu cha sala za sunna, babu salati duha, mlango wa sala ya duha, kaiweka naye hadithi hiyo. Kwa Abu Daudi ni hadithi ya 1290. Pia kwa Ibn Maja, kwenye Sunan Ibn Maja hadithi hiyo inapatikana.
Kwa Ibn Majah kaiweka kwenye kitabu Iqamati Sala wasunnatu fiha, kusimamisha swala bila shaka ni za faradhi na sunna katika zinazoambatana na hizo faradhi. Kwenye kitabu chake kuna kitabu hicho kaweka babu ma jaa fi salati llaili wan nahari, kwenye mlango wa maelezo yaliyokuja kuzungumzia swala za sunna za usiku na mchana, muthanna muthanna au mathna mathna, zinasaliwa rakaa mbili mbili. Hii kwa Ibn Majah ni hadithi ya 1323. Wa waktuha, na wakati wa kuisali salatu duha, min irtifai shamsi, ni wakati jua linaponyanyuka kidogo upande wa mashariki, hata zawali, mpaka inafikia wakati wa karibu jua kutenguka. Wal afdalu, na kilicho bora zaidi katika kutekeleza sala hii, fi'luha inda mudhiyi rab'i nahari, fi'luha, kuitekeleza sala hii inda mudhiyi rubu'i nahari, pale wakati robo ya mchana inapokuwa imeisha, yani kuanzia asubuhi mpaka saa 4, robo ya mchana ni saa 4, sababu mchana una saa 12, nusu yake 12 ni 6, robo yake itakuwa 3. Kwa hiyo saa 3 4, hiyo ndo wakati mzuri wa kuiswali swala ya dhuha. An Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala, kwa sababu kuna hadithi ameisimulia Zaid ibn Arqam, ni sahaba huyo, Allah muiradhi, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ala ahli Quba, aliwaendea watu wa Quba. Wahum yusallun, katoka mtume nyumbani kwake akenda huko Quba, si mbali sana, ni kama labda kilomita 5 au 8. Akenda kwa watu wa Quba, wahum yusalluna, akawakuta wanaswali. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine alitoka mtume kuwaendea watu wa Quba baada tului shamsi, baada ya jua kuchomoza asubuhi mapema tu kaenda Quba. Wa fi riwayatin, na imepokewa katika mapokezi mengine, annahu raa qauman yusalluna min ad-duha, mtume aliwaona watu wanasali wakati wa duha. Faqala, akasema salatul awabina idha ramidatil fisal, salatul awabina, sala ya watu wema wanaorudi kwa Allah, wale wanaojipendekeza kwa Allah, idha ramidatil fisal yani ramidatil fisal ni wakati ule ambapo jua halijachangamka sana bado, linaloendea saa 6 lililokuwa kali karibu ya utosi. Kwa hiyo sala hii ya duha ambayo pia ndio inaitwa salatul awabin, swala ya wale waja wanaopenda kujielekeza kwa Allah mara kwa mara, inaswaliwa mapema jua likishanyanyuka huko juu mashariki, mpaka wakati huo kabla halijawa kali sana, ndo wakati wake mzuri wa kuiswali. Fakaannahu sallallahu alayhi wasallam ankara alaihim salatahum fi dhalika alwaqti, lugha aliyoitumia ni kama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupenda vile alivyowakuta wakati huo aliowakuta wanaisali, ilikuwa tena ni karibu ya dhuhuri, kwambia swala hii uzuri iswaliwe mapema. Wa anna hadhihi salata, na ni kwa sababu swala hii lam yahin waqtaha ba'd. Nasema hivi, narudia tena hapo juu, amesimlia Zaid ibn Arqam, an Zaid ibn Arqam, imesimliwa kutokana na Zaid ibn Arqam radhiallahu anhu qala, kasema Zaid ibn Arqam, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ala ahli Quba, kawatokea watu wa Quba, katoka kwake Madina akaenda Quba.
Wahum yusalluna, akawakuta wanasali. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine wamesema katoka Mtume sallallahu alaihi wasallama baada tului shamsi, baada ya jua kuchomoza. Wa fi riwayatin, pia kuna mapokezi mengine imesemwa annahu raa qauman yusalluna min ad-duha, aliwaona watu Mtume wanasali duha. Yani hadithi ndo hiyo hiyo moja, lakini ina mapokezi, lugha tofauti zimetumika. Tunasema inasemekana hivi, inasemekana hivi. Kwa hiyo katoka asubuhi, inaonyesha baada ya kusali swala ya asubuhi Madina, ndo akenda huko Quba, na Quba nayo iko hapo hapo Madina, lakini ni nje kidogo ya mji. Kawakuta watu wanasali, faqala, Mtume akasema kuwaambia hao watu, salatul awabina idha ramidatil fisal, sala ya watu wanaojikurubisha kwa Allah ni pale ambapo jua au mchanga ushaanza kupata joto, ramidatil fisal. Kama kwamba alitoka hiyo mapema Mtume, mapema hiyo akenda kule akawakuta watu wanasali. Akasema shekhe hapa chini, fakaannahu sallallahu alayhi wasallama, maneno aliyoyatumia Mtume mafupi tu, lakini kama kwamba ana maana kwa maneno yake hayo, ankara alaihim salatahum fi dhalika alwaqti, hakupenda Mtume sala yao walioiswali kwenye wakati ule. Wa anna hadhihi salata, na ni kwa sababu sala hii lam yahin waqtuha ba'd, alipowakuta wanasali wakati wake ilikuwa bado haujafika, wameswali kabla ya wakati muwafaka, wameiswali mapema sana, ina maana. Kwa hiyo sala ya sunna ya pili baada ya salatu laili au qiyamu laili ni sala ya duha. Tumemaliza maelezo ya duha. Sala nyingine ya sunna ambayo mtu anapaswa asiache, wa salatu tarawih, sala ya tarawih ni sunna yenye uzito. Ameiwekea mabano huko namba 1 juu, akasema sumiyat tarawiha, imeitwa ni sala ya tarawih, liannahum, kwa sababu kanu yastarihuna baina kulli taslimaini. Imeitwa tarawih liannahum, kwa sababu wenye kuisali sala hii kanu yastarihuna, walikuwa wanapumzika baada kulli taslimataini, baada ya kila salamu mbili. Yani zinaswaliwa rakaa mbili wanatoa salamu, zinaswaliwa rakaa mbili wanatoa salamu, alafu wanapumzika kidogo. Taslimataini ina maana ni rakaa nne hizo. Ndio zile watu wa huku kwetu siku hizi wenyewe wametunga tunga, wameweka weka nyiradi kidogo. Kuna rakaa nne za Muhammad, rakaa nne za Abubakari, rakaa nne za Umari, rakaa nne za Ali, za kwa 20 tayari. Kwa hiyo baada ya rakaa nne nne kuna mapumziko kidogo, wanaweka portion, alafu wakishapumzika ndo wanasimama wanasali tena rakaa nne, mbili salamu, mbili salamu, alafu wanapumzika kidogo. Ndio maana ikaitwa tarawih. Jamu yake tarawiha, tarawiha wa hiya almar'atu alwahida min arraha, wa hiya almar'atu alwahida min arraha. Tarawih maana yake almar'atu alwahida min arraha. Baada ya rakaa nne wanasema hichi ni kipumziko cha kwanza, na baada ya rakaa nne kipumziko cha pili, na baada ya rakaa nne kipumziko cha tatu, na baada ya rakaa nne kipumziko cha nne. Mithlu taslimati min salam, ni kama mfano wa salamu. Taslimatun, kutoa salamu, min salamu, ndo maana tarawih. Watusamma, na pia inaitwa qiyamu Ramadhan. Hii swala ya tarawih inaitwa qiyamu Ramadhan. Swala ya usiku inaitwa qiyamu lail, Sala ya tarawehi inaitwa qiyamu Ramadhan, ni kisimamo kinachofanyika mwezi wa Ramadhani, maana hii husaliwa Ramadhani tu. Wayundabu, na inasuniwa, an yukhtama alquran fi salati tarawih tilata Ramadhan, inapendezeshwa watu wanapofanya swala hii wahatimishe Qur'ani nzima juzuu 30 kwa muda wa siku zote za Ramadhani. Inapendezewa katika mwezi wa Ramadhani ile Qur'ani isomwe yote kwenye hiyo suna yao ya swala ya qiyamu Ramadhani. Kasema yundabu, inapendezewa, ni vizuri wakasoma. Kwa hiyo siku ya kwanza unasoma juzuu ya kwanza, siku ya pili juzuu ya pili, siku ya tatu juzuu ya tatu. Mwezi ukisha juzuu 30 zimemalizika. Ikiwa ni mwezi 20, ikiwa ni siku 29 au 30, mfanye utaratibu Ramadhani nzima na Qur'ani nzima, muwe mmehatimisha khatma nzima. Bi an yuqra kulla lailatin fiha juz'an, mufanye khatma moja ndani ya mwezi mmoja kwa kusoma kila usiku mmoja juzuu moja min alqur'ani, katika Qur'ani. Yuzi'uhu ala 20 rakaa, inaswaliwa hiyo juzuu moja inakatwa kwa rakaa 20 kwa mujibu wa shekhe alivyosema hapa, rakaa 20, 4 4 4 4, mnakuwa mshamaliza juzuu yenu nzima. Wa waqtuha baina salati al-ishai wa salati al-fajri, wakati wake wa kuiswali ni baina ya sala ya isha mpaka sala ya alfajiri. Yani huu wakati huu wote mnaweza mkaswali tarawih. Inawezekana mkaswali magharibi, mkafuturu, mkapumzika kidogo, mkaswali isha, mkapumzika kidogo, halafu mkaja mkaiswali wakati wote saa 8, 9 kwa utaratibu wenyewe, mkawa mmeshapumzika. Watusalla qabla alwitr, na hii tarawih inaswaliwa kabla ya kumalizia na zile za rakaa za witri. Inaswaliwa tarawih alafu wanamalizia watu na witri. Wal aslu fiha, asli katika kutekeleza sala hii, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Abi Huraira inasema hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, akasema, man qama ramadana, mwenye kusimama mwezi wa Ramadhani, imanan wahtisaba, akiwa na imani thabiti na akitarajia radhi ya Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Huo mwezi alioamua kufanya qiyamu Ramadhan, akasimama kwa imani kabisa na kutaka radhi ya Allah, basi Allah humsamehe dhambi zake alizozifanya nyuma zote. Katika kitabu cha Bukhari hadithi hii ipo kwenye Babul Iman, kwenye Kitabul Iman. Kwenye Sahihi Bukhari hadithi hii ipo kwenye Kitabul Iman, babu tatawwu qiyami Ramadhana min al-iman. Kitabu chake cha alipoiweka hadithi hii kinaitwa Tatawwu qiyami Ramadhan min al-iman, kufanya suna ya kusali witri, kufanya suna ya kusali tarawehe ambayo ndo hapa imeitwa qiyamu Ramadhan min al-imani, ni katika imani. Kwa hiyo mu'min hasa anatakiwa aithamini hii. Kwa Bukhari ni hadithi ya 37 kwenye kitabu chake hicho, na kwa Muslim pia hadithi hii iko salatul musafirina wa kasriha. Hadithi hii inapatikana kwenye kitabu kile cha salatul musafirina wa kasriha, sala ya wasafiri na ufupisho wake. Babu targhibu fi qiyami Ramadhan, kwenye mlango wa hamasisho la kusali sala ya tarawehe ambayo ndio inaitwa qiyamu Ramadhan. Kwa Muslim ni hadithi ya 709, 759. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi imanan wahtisaban, Kwa hiyo neno imanan maana yake tasdiqan bi annahu haqqun, kasali mtu sala hii huku akiwa anaamini na anasadiki moyoni mwake kwamba hii ni amali ya haki. Ihtisaban maana yake ikhlasan lillahi taala, amefanya amali yake hiyo kwa ikhlasi kabisa, kukusudia radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na imepokelewa kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, salla fil masjid dhata lailatin, alisali kwenye msikiti wake pale usiku mmoja mwezi wa Ramadhani. Yani wameshasali isha yao, mtume akasimama kusali hii sala ya inaitwa qiyamu Ramadhani. Fasalla bisalatihi nasun, aliposimama mtume kusali watu wakaunga nyuma yake, wakatengeneza jamaa, watu wengi tu wakamfata. Washasali faradhi, wakaona mtume kasimama anasali, watu wakaunga nyuma yake safu, wakasali sala yake hiyo aliyosali. Thumma salla min alqabila, alafu siku ya pili mtume akasali tena sala yake ile ya jana, sijui ndo mwezi pili itakuwa. Fakathura nasu, watu wakaongezeka. Jana waliambizana, jana baada ya isha tulisali sala nyingine pale, mtume katusalisha. Siku ya pili watu wakaambizana, wakaongezeka. Thumma ijtamau min al-lailati thalitha, siku ya tatu wakakusanyika zaidi. Au rabia, au ni siku ya nne. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya tatu au ya nne, watu wakakusanyika wanakuja kusali nyuma ya mtume. Falam yakhruju ilaihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku hiyo iliyoendelea mtume hakutoka kwenda kuisalisha ile sala. Watu wengi na mtume hakutoka, mwenyewe kaswali nyumbani kwake. Falamma asbaha, kulipopambazuka asubuhi sasa, qala, mtume akasema, qad raaitu alladhi sanatu, nimeona mlichokifanya jana, nimeona mmekusanyika kwa wingi hapa mnasubiri. Falam yamnauni min alkhuruji ilaikum, na mimi nimekuoneni kwamba mpo mmekusanyika kwa wingi mnanisubiri, lakini falam yamnauni min alkhuruji, hakuna kilichonizuia kutoka kuja kusali, ilaikum, kuja kwenu kusali, illa anni khashitu an tufrada alaikum, kilichonizuia nisije, niliogopea nikija likaendelea ili zoezi, Allah atakuja kufaradhisha na hii iwe faradhi, na ikifaradhishwa itakuja kuwa ni mzigo. Nyinyi mtasali kwa mapenzi, imani yenu kubwa, lakini watakuja kushindwa wengine kutekeleza faradhi hii. Wadhalika fi Ramadhana, na tendo hili lilitokea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mtume alikuwa hapendi mazito kwa ummati wake, kama alivyosifiwa na Allah kwa kusema laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi mmejiwa na mtume mwenzenu mnamfahamu. Azizun alaihi ma anittum, jambo linalokupeni nyinyi dhiki kwake ile na kuwa mzigo mara nyingi. Harisun alaikum, mtume wenu anapupa ya kukutakieni kheri na mafanikio. Bilmuminina raufur rahim, kwa waumini mtume wenu ni mpole, anawahurumia sana. Na pia kuna hadithi ya mama Aisha imesema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina al-amraini illa akhadha billati hiya aisarahuma, hajapatapo kukhiarishwa na Mola wake mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya mambo mawili, kwamba aidha chagua hili au hili, fanya hili au hili. Akipewa khiari kwenye mambo mawili, basi yeye mtume alikuwa akhadha bi aisarahuma, huchagua lile jepesi lao, lile jepesi ndo huchukua, asema nitafanya hili, japokuwa aliloliacha lina fadhila zaidi, lakini anaogopea lina mashaka zaidi nyoyoni mwa watu kukubalika. Kwa hiyo huchagua jepesi, halafu akalihamasisha kwa watu ili wakilitenda watapata fadhila Na kwa sababu pia kishawapunguzia mzigo au uzito kwa lile jambo ambalo kaliona hili kidogo gumu kuliko hili. Kwa hiyo na hili la tarawih kasema kaogopea akitoka akaliendeleza, Allah anaweza akaja akaleta aya liwe lifaradhi na watu wake hawatoliweza, kawaonea huruma. Kwenye kitabu cha Bukhari hadithi hii iko kwenye kitabu Aljumua, babu kitabu cha Ijumaa, babu man qala fil khutbati ba'da thanai amma ba'd. Kuna mlango unaosema mtu anayekuwa anatoa hutuba akasema kwenye hutuba yake amma ba'd, kaanza na utangulizi alafu akasema kabla ya kuendelea na hutuba yake amma ba'd. Ni hadithi nambari 882 kwa Bukhari, na kwa Muslim hadithi hii iko kwenye kitabu Salati al-Musafirina wa Kasriha, kitabu kile kile maarufu, babu targhibu fi qiyami Ramadhana, kwenye mlango unaohamasisha kusali sala ya tarawehe ambayo ndio inaitwa qiyamu Ramadhan, wa huwa tarawih. Qiyamu Ramadhan ndio hiyo tarawehe yenyewe. Kwa Muslim ni hadithi ya 761. Walafdhu lahu, hadithi hii iliyoandikwa hapa imechukuliwa kwenye kitabu cha Muslim, Sahihi Muslim. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi, alladhi sana'tum qad ra'aytu alladhi sana'tum, nimeona mlichokifanya jana. Yani nyinyi mpo mmekusanyika, nimekuoneni, lakini sijaja makusudi, ndio maana yake. Sanatum ai maana yake ijtimaikum lisalati wa intidhari, nimekuoneni jinsi mlivyojiandaa kwa ajili ya sala na mume nisubiri sana, sikuja. Wa ana Abdurrahman ibn Abd al-Qari, ibn Abd al-Qari. Pia imesimuliwa hadithi kutokana na Abdurrahman ibn Abd al-Qari qala, amesema kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mimi nilitoka na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu lailatan, usiku mmoja, fi Ramadhana, ulikuwa ni usiku wa mwezi wa Ramadhani, ila almasjidi, nilitoka mimi na Umar kwenda msikitini. Fa idha nasun, tahamaki msikitini tukakuta kuna watu wengi, auzaun mutafarriquna, watu wa maeneo mbalimbali wanatoka sehemu mbalimbali wamejaa mle msikitini. Yusalli rajulu linafsihi, kila mtu alikuwa anaswali mwenyewe peke yake peke yake, hakuna jamaa. Wa yusalli rajulu fayusalli bisalatihi arrahtu, tukawaona na wengine mtu anasali na watu wake, familia yake au watu wanaotoka pamoja wako nyuma yake wanasali pamoja msikitini mle. Faqala Umaru, Umar akasema, inni ara, mimi naona, lau jamaatu haulai ala qari'in wahidin, hawa watu humu msikitini waliotawanyika tawanyika wanaswali vikundi vikundi, mmoja mmoja, mimi naona lau kama tungeliwafanyia jamaa moja wakasali sala nyuma ya imamu mmoja, akawasomea Qur'ani imamu mmoja, lakana amthala, kama tutafanya hivyo itakuwa tumepractice zaidi kitu ambacho kilikuwa kipo. Thumma zama thumma azama thumma azama fajamaahum, halafu Umar akafanya akatake action, kasema maneno halafu akayafanyia kazi. Azama fajamaahum ala Ubay ibn Ka'b, aliwakusanya watu wote wanaoswali swali mle mtawanyiko mtawanyiko, akamuagiza Ubay ibn Ka'b awaswalishe, yeye ndo awe imamu wao. Thumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra, halafu mimi huyo aliyesimulia hadithi nikatoka naye tena Umar kwenye usiku mwingine, Ramadhani hiyo hiyo. Wannasu yusalluna bisalati qari'ihim, Watu wanasali nyuma ya imamu wao mmoja. Siku nyingine tukenda, qala Umaru, Umar akasema ni'mal bid'atu hadhihi, yani kile alichokifanya jana yake Umar, siku ya pili kaja watu bila ya kuhimizwa washakitendea kazi, wana imamu wao mmoja, wote wanasali nyuma ya imamu mmoja. Umar akasema ni uzushi mzuri niliyoufanya. Hii tukio hili limetokea wakati Mtume kishafariki. Ile hadithi ya kwanza ya kwamba nimekuoneni mlichofanya jana ni kwamba kaona Mtume wakati wa uhai wake. Kwa hiyo kitendo cha kutokuja akaendelea kuwasalisha, ye Mtume aliogopea isije ikafaradhishwa. Kwa hiyo tena ikawa kila mtu akitaka kuswali swala hii aswali mwenyewe kwa wakati wake. Kwa hiyo huyu Umar wakati wake na huyu aliyefuatana naye, watu tena walikuwa wenyewe kila mmoja kwa upande wake anaswali mwenyewe mwenyewe. Umar akaja akawarejesha kwenye jamaa. Kwa hiyo kasema ni bidaa nzuri, ni uzushi mzuri, kwa sababu hichi kitendo kilishafanyika wakati wa uhai wa Mtume. Kilichomzuia Mtume kukiendeleza ni kwamba isije ikafaradhishwa. Sasa hivi Mtume hayupo, atafaradhishiwa nani? Wahai hakuna tena. Kwa hiyo ni sunna inabaki pale pale na ni inafaa kuiswali jamaa, kwa sababu Mtume keshawahi kuwasalisha watu sala hii jamaa, hakuiendeleza kwa kuogopea isijefaradhishwa tu, lakini Umar akairejesha tena ili swala iswaliwe kwa jamaa, kuliko kuwa msikitini mna jamaa jamaa nyingi, huyu anaongoza watu wawili, huyu kaja na familia yake, wana jamaa yao, na kila mmoja kwenye swala yake anasoma Qur'ani. Kwa hiyo akawekea utaratibu, akasema ni'mal bid'atu hadhihi, hii ni bid'a nzuri sana hii, nimeleta uzushi mzuri. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumuna yani akhiru llaili, wale ambao wanalala kwanza halafu ndo wakasali tarawehe yao ni bora zaidi, washajipumzisha, wameamka, wanajimwagia maji, wanatia udhu, wanaswali wakiwa na uchangamfu. Kwa hiyo wanaswali vizuri zaidi kuliko wale ambao kishatoka kula futari zake, na mwingine mlafi anapapia kweli kweli, kaja mle tumbo bwi, hana khushui, hana chochote. Kwa yule ambaye kala kapumzika akaamka alafu akaisali inakuwa ni vizuri zaidi. Ndio hiyo anasema wallati yanamuna anha, wale watu ambao wanalala kwanza halafu wakaiswali baada ya kuamka, afdalu, wanaikuwa wamefanya kitu bora zaidi, min allati yaqumuna, kuliko wale ambao wanaunganisha baada ya isha wakaunganisha na tarawehe. Yani maana yake anakusudia akhiru laili, wanaoiswali mwisho wa usiku wanakuwa wanapata khushui zaidi na swala yao au ibada yao itakuwa bora zaidi. Wakana nasu yaqumuna awwalahu, lakini watu walikuwa wanasimama mwanzo wa usiku baada ya sala yao ya isha, wanaiswali kabisa, alafu ndo wanaenda kupumzika. Hadithi hii ya Umar ibn al-Khattabi kama alivyoisimulia Abdurrahman ibn Abdul Qari, inapatikana kwenye kitabu cha Bukhari, kwenye kitabu Tarawih. Sahihi Bukhari iko kwenye kitabu Tarawih, babu fadlu man qama Ramadhana, mlango wa fadhila za mwenye kusimama qiyamu Ramadhan. Ni hadithi ya 1906. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi, auzau manake jamaatun, auzaa jamaatun, vikundi vikundi vya watu ndani ya msikiti mmoja. Na neno rahtu manake maduna al-ashara, rahtu ni watu ambao hawazidi 10, chini ya 10. Kwa hiyo kuna jamaa ya watu watatu, watu watano, iwe ya watu 9 na hivi, walikutikana hivyo, minarijali, katika watu wanaume. Na neno ni'mal bid'atu hadhihi, huu ni uzushi mzuri, manake hasanun hadha alfi'li, hichi kitendo tulichoamua kufanya ni kitendo kizuri sana, jambo jema tumefanya hapa, Kuwarejesha watu wakaswali katika jamaa moja badala ya jamaa nyingi na wote wanasoma viraa vyao. Tumeweka watu katika utaratibu wa kumfuata imamu mmoja, ni jambo zuri tumefanya. Walbid'atu mastuhditha ala ghairi mithalin sabaqa. Asili ya neno bid'a, mastuhditha ni jambo lililozuliwa, ala ghairi mithalin sabaqa, limezuliwa jambo jipya, kabuni mtu pasi na mfano aliyouiga pahala. Watakunu hasanatun wa mashrua in wafaqat shara, litakuwa ni jema na litakuwa limekubaliana na sharia likifuatana na maagizo ya sharia. Sasa hili limekubaliana na sharia kwa sababu tangu uhai wa Mtume liliwahi kutendeka jambo hili, na dharura ya kuvunjika kwake tumeelezewa. Angelisimamia Mtume likadumu, wangeonekana wanaweza likafaradhishwa. Kwetu sisi lingelikuwa mzigo, maana huyo anayeswali sasa anatafuta super speed, msikiti unaenda haraka haraka, yeye hataki khushui wala tadaburul qiraa, anakwenda msikiti unaosomwa ina atainaka na wala asri au kuanzia alamtara na kisio chake kul huwallahu mpaka inamaliza, halafu wanajisifu sisi tumeswali raka 20 na tumemaliza mwanzo. Si kwa lengo kama la wale wanaotaka radhi ya Allah wakaswali kwa unyenyekevu. Kwa hiyo mfano wa hii swala upo tangu wakati wa Mtume, wao wamerejesha kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo katumia tu neno bid'a kwamba hili jambo tumeliweka katika hali nzuri, kama sisi ndo tumezua kuwawekea watu waliotawanyika jamaa moja, lakini wakati wa Mtume lilikuwepo hili swala na Mtume mwenyewe aliswalisha swala hiyo, na yeye ndo akawa imamu. Aliliacha kwa sababu ya kuogopea zisije zikashuka aya ikafaradhishwa, watu wake baadaye wakashindwa kutekeleza. Watakunu hasanatun. Kwa hiyo uzushi kama huu unaweza ukawa mzuri wa mashrua na ukawa unakubalika kisheria, in wafaqat shara, ikiwa utawafikiana na vigezo vya sharia. Wandarajat tahta mustahsanu fihi, na ikawa limefungamana na jambo ambalo linapendeza, na hili ni jambo linapendeza, lilikuwepo wakati wa Mtume. Wadhamimatun mafrudhatun in khalafathu, lakini jambo hili hili la uzushi litakuwa ni jambo linalolaaniwa na ni jambo ambalo litakuwa halikubaliki ikiwa litapingana na sharia. Sharia haitaki wewe ukabuni lako ukalilazimisha, ama jambo ambalo linakubaliana na sharia lina karin, basi linaweza likawa ni jambo zuri. Au indarajat tahta mustakbahi fihi, au ikawa jambo lililobuniwa linatokana na kitu kibaya kisichotakiwa, kisichopendeza, basi na hicho kilichobuniwa kitakuwa kinaingia kwenye ule ule ubaya na kutokupendeza. Wa in lam tukhalif shara, hata kama hakikhalifiani na sharia, lakini kama kibaya hakipendezi, basi kitakuwa kilichopangwa, kilichobuniwa, kilichozuliwa kitakuwa ni kibaya vile vile, hata kama hakipingani na sharia unavyoona, lakini kitakuwa ni kibaya. Walam tandarij tahta aslin fihi kitu ambacho kitakuwa ni kibaya kinachozuliwa ni kile ambacho hakitokani na asili njema, hakina asili nzuri, itakuwa ni kibaya. Walam tandarij tahta aslin fihi kanat mubaha, hata kama kitakuwa hakitokani na kitu chenye asili, basi kitakuwa ni mubaha. Warawa al-Baihaqi biisnadin sahihi, muhadith mwingine Baihaqi amesimulia hadithi ambayo ina sanadi nzuri, sanadi yake sahihi. Amesema Baihaqi annahum kanu yaqumuna ala ahdi Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, watu walikuwa wanasimama qiyamu Ramadhan wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Fi shahri Ramadhana, walikuwa wanafanya qiyamu Ramadhan, yani ndio hiyo tarawehe, mwezi wa Ramadhan, bi 20 rakaa. Baihaqi anasema wakati wa Umar walikuwa wanasali rakaa 20. Warawa Malik rahimahullah, Imam Malik naye ametoa hadithi, Allah amrehemu. Rawa Malik rahimahullahu ta'ala fi al-Muwatta. Imam Malik ana kitabu chake cha hadithi kinaitwa Muwatta. Kwenye kitabu chake hicho amesimulia hadithi akasema, kana nnasu fi zamani Umara, watu katika zama za uongozi wa Umar walikuwa yaqumuna fi Ramadhana bi 13 rakaa, wanasimama Ramadhani, qiyamu Ramadhani, yani ndo tarawehe, walikuwa wanasali rakaa 13. Bi 23 rakaa, walikuwa wanasali bi 23 rakaa, walikuwa wakati huo wa Umar wanasali rakaa 23. Huyu kasema 20, huyu anasema 23, lakini 20 ndo zinakuwa za tarawehe na 3 ndo wanamalizia za witri, wale wanaosali kabisa witri. Wajamaa al-Baihaqi, huyu Baihaqi alosema 23 ameujumuisha, amejumlisha baina riwayataini. Jamaa al-Baihaqi, amechanganya, amejumuisha Baihaqi baina riwayataini, baina ya riwaya mbili, bi anna thalathi, kwa sababu hizi tatu kanat witran, zilikuwa ni za witri. Kwa hiyo ni rakaa 20 za tarawehe au zikiitwa qiyamu Ramadhan, na halafu wanamalizia na rakaa 3 za witri. Maneno yaliyotumika katika hadithi, kuna neno almuwatta, qala fil muwatta. Almuwatta ni kitabu cha Imam Malik kama tulivyosema, na kwenye kitabu hicho hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Salati fi Ramadhan, kitabu cha sala ya Ramadhani, sala ndani ya mwezi wa Ramadhani, babu ma jaa fi qiyami Ramadhan, kwenye mlango wa simulizi zilizokuja kuhusiana na qiyamu Ramadhan ambayo ndo tarawehe. Kwenye Muwatta kwa Imam Malik, hiyo ni hadithi ya 5. Baihaqi naye kwenye kitabu chake hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Sala, kitabu cha sala, babu maruya fi adadi rakaati alqiyami fi shahri Ramadhan, mlango wa yaliyopokelewa katika idadi ya rakaa za kisimamo cha tarawehe au cha qiyamu Ramadhan. Ni juzuu ya pili kwa Baihaqi, ni kwenye juzuu ya pili ya kitabu chake ukurasa wa 496. Kwa leo inshallah tuweke hapo, panatosha. Tutakuja kuendelea na shuruti za swala kwenye darsa ijayo. Leo tumesoma maneno machache, lakini yana sherehe nyingi. Wa thalathu nawafila, na kuna suna tatu muakkadatun zilizotiliwa mkazo. Wa thalathu nawafila muakkadatun, sala tatu zilizotiliwa mkazo. Ya kwanza salatu laili, ni sala ya usiku au tahajjudi au qiyamu laili. Ya pili salatu duha, ni sala ya asubuhi au inaitwa salatu alawabin, sala ya watu wanaorejea kwa Allah, wanaojipendekeza kwa Allah. Na sala ya tatu salatu tarawih, ni sala ya tarawih au pia inaitwa qiyamu Ramadhana. Hayo ndo tulosoma leo. Naam,
Nimesoma.
tunatakiwa tuwe na umakini hasa hivi vitu vya sunna.
Na kama tunavyoona tabia ya Mtume, alikuwa hapendi taklifu, kuwapa watu taklifu mazito. Lenye fadhila analihamasisha kwa watu, alafu mtu mwenyewe anajitizama uwezo wake, akijipima ninaweza kufanya hivi, anafanya yeye mwenyewe, lakini sio uwachukue watu wote uwalazimishe kwenye jambo ambalo wataliweza baadhi na wengine hawaliwezi. Mmenifahamu? Sasa ziko hadithi pia zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hajapatapo kuzidi rakaa 11 kwenye swala zake za sunna za usiku, na Mama Aisha amesimulia hiyo, ipo. Hajapatapo kuzidi rakaa 11 katika sunna zake zote za usiku. Kwa hiyo anaswali rakaa 8 ndo za kiamu laili, au rakaa 8 hizo za kiamu Ramadhan, halafu anamalizia na witri, zinakuwa 11. Ziko hadithi. Sasa ukiingia kwenye fani ya hadithi ndo kuna hizi complications, kwa sababu kuna fani ya watu ambao hiyo ndo kazi yao, wanazichukua hizi hadithi wanazitia katika vigezo, halafu wakawa wana uwezo wa kufanya tarjihi. Hadithi hii imezidiwa nguvu na hii, hii na nguvu zaidi kuliko hii, kwa hiyo hii haiwezi kuwa hoja, hii ndo inothibiti kuwa hoja kwa vigezo vile vile vya kitaaluma. Kwa hiyo soma, lakini msomaji mzuri ni kama alivyosifiwa na Allah, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wasomaji wazuri au watu wema ni wale ambao wanaweza wakasikiliza kauli hii na hii na hii, wakawa na uwezo wa kuchagua ipi nzuri zaidi. Sasa tatawui ni sunna, unatakiwa wewe mwenyewe usijichoshe, usijiadhibu, ufanye kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Unifahamu? Abdullah ibn nani huyu alikwenda kwa Mtume, sahaba mmoja, akamwambia Mtume, mimi naomba uniruhusu nifunge tu mwezi maisha yangu yote, kwa sababu naweza, nina nguvu, na wakati huo ni kijana kweli, alikuwa anaweza. Kwani funga si mchana tu, usiku tunakula, mimi niruhusu. Yani kaenda kuchukua ruhusa special, niruhusu mimi maisha yangu yote niwe nafunga mchana na kula usiku tu, na usiku anasimama mpaka asubuhi. Mtume akaambia hapana, inatosha wewe kufunga ndani ya mwezi mmoja siku 3, kama hivyo alivyoambiwa Abi Huraira. Sasa akaona hii kama kutokana na uwezo wake yeye anaweza funga siku 3 tu kila mwezi, suna yako jalia katika kila mwezi usiache siku 3 kufunga. Akamwambia Mtume, mimi nina uwezo wa kufunga zaidi ya hapo. Naona akaja akaambia, akawa yule anang'ang'ania aruhusiwe kufunga siku zote. Mtume akampunguzia mpaka wakafikiana, basi kama hapana budi funga funga ya Daudi. Funga ya Daudi ndo maarufu pia watu wanafunga. Daudi alikuwa anafunga siku moja, siku moja anakula mchana, siku moja anafunga, siku moja anakula mchana. Kwa hiyo umri wake wote alioishi, nusu alifunga na nusu ndo alikula mchana. Basi funga hiyo akaichukua hiyo kwa shingo upande, lakini alikuwa anataka aruhusiwe afunge siku zote. Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa. Sasa Mtume akampa na sababu. Sasa hivi unajiona kijana una nguvu, lakini hili jambo unakuja kwangu nikuidhinishie, kwako litakuwa ni wajibu, ukaja ukaliacha itakuwa umedharau. Sasa ukija kuwa na umri mrefu litakuja kukushinda baadaye. Na kweli huyu bwana aliishi sana mpaka akawa mzee, akaja akawa anajutia, anasema laiti ningeikubali ile ruhusa ya Mtume. Sasa hizi sunna ndiyo ipo 20, lakini hebu angalia commitment za watu sasa hivi walizonazo, majukumu ya kutafuta maisha, kutunza familia, kuangalia watoto na mambo mengine. Halafu we uswali rakaa 20, ukitoka hapo usome Qur'ani juzuu 5. Mwingine anasema mimi nataka kwa mwezi huu nihitimishe mara 6. Unaona, kwa hiyo kila siku nisome juzuu 8, juzuu 10, siku 3 nimeshamaliza. Utakuwa unajichosha.
Lakini khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Sasa hizi unazoziona zinatokezea zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizi practice, kafanya hivi, kafanya na hivi, kafanya na hivi, watafutia watu wepesi. Sasa dalili zipo kwamba hayo yote yalithibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukisema mimi nitaswali rakaa 8, hujakufuru. Utaziswali kwa utulivu, kwa khushui, tadabburi alqiraa, alafu utapata muda mdogo sana umekaa kwenye ibada yako, unapata na time ya kwenda kufanya mambo mengine. Ukisema uchukue nyingi kwamba ujitangaze umepiga idadi tu, efficiency, ufanisi kwenye hizo rakaa zako nyingi hakuna. Mimi kuna siku, ndo siku hizo ninafanya kazi, na mimi nilikuwa naswali rakaa 8. Mimi nilikuwa naswali rakaa 8. Sasa nikasema naingia usiku kazini, na kule kazini tunaliviana, aliyeko haondoki mpaka niende mimi. Na Ramadhani tunapeana tu majukumu, bwana baki mpaka nije. Mimi nitaswali kabisa, lakini naswali rakaa 8 fast, alafu nakuja sawa. Nikasema leo siendi kuswali msikiti wangu nilozoea, nitaswali huu msikiti wa watu wanaoswali rakaa 20. Naswali hapa rakaa zangu 8, halafu nikishamaliza rakaa zangu 8 nawahi kule. Hapa ndo mbili rakaa zenyewe fupi, na anzalnahu fi lailatul qadri na pili kul huwallahu, halafu nani kul huwallahu. Wallahi mbili zilinishinda. Imamu nimekwenda anasoma ile alhamdu na sura ya pili kwa pumzi moja, asimami. Alafu hizo intikalati, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum warahmatullahi, salamu alaykum radiyallahu anhu. Nikasema hapa hapa na swala nitakayoweza kuswali. Nikaondoka nikaenda zangu kazini, nikaswali rakaa zangu 8 mwenyewe kwa utulivu kabisa, kwa juzuu nzima. Niripoti kazi, nikamtoa aliyopo, nikaswali mwenyewe rakaa 8. Sasa haya mambo kama haya ya nawafil si ya kupigishana kelele. Ukijisikia unaweza kuzipiga 20, fanya ima hiya, swali rakaa 20. Lakini hii ni amali yako mwenyewe, ifanye vizuri, usisukume sukume tu ukaondosha njiani. Alafu kwa sisi tumemaliza mwanzo. Ishu sio kumaliza mwanzo, ufanye kitu kizuri kipendeze. Umenifahamu eh? Lakini hadithi zipo, kila anayeongea hoja na dalili anayo. So kama hapa yameandikwa kwamba wakati wa Umari walikuwa wanafanya hivi, na mwingine anakuambia rakaa 8 ilikuwepo na imefanya hivi. Kwa hiyo dalili zipo, tutakuja kutolea maelezo inshallah baadaye. Na duha ndio hiyo hiyo baada ya jua kupanda. Sasa na hizi utazigawa qiyamu Ramadhan na tarawih na nyingine, sio ndio ambayo ndio hiyo hiyo moja. Sasa ndio hiyo hiyo shuruq, ishraq, duha, ndio hiyo hiyo.
Jambo la pili, kuna utofauti
Inawezekana wakati mwingine hayo mengine naongeza mie kutoka kichwani kujazia, eh? Hayo mengine wakati mwingine na mie huwa naongeza najazia, lakini nasema kuna hichi kuna hichi najazia, lakini kitabu ndo hicho hicho, gamba la nje lisikudanganye. Inshallah. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi kishaulizwa swali moja akatoa jawabu tofauti. Kuna mtu kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ayul islami afdal? Mtume, nimekuja nikukuuliza upi ni Uislamu bora? Akamwambia kuangalia wazazi wawili. Mwingine akajaambia upi ni Uislamu bora? Akaambia kuswali swala wakati ukiingia tu. Mwingine akaja kuuliza upi Uislamu bora? Akaambia lisha chakula maskini. Kwa sababu pia Mtume alikuwa anaangalia na anajua tabia za watu. Huyu hafahamiani na wazazi wake, kwa hiyo anampelekea Uislamu bora, wewe patana na wazazi wako. Huyu mmoja ana mali lakini bakhili, ambia Uislamu bora lisha, saidia watu wenye dhiki.
Huyu ana hivi, lakini yote ni mema anayowaelekeza. Umefahamiana? Mwingine kaja akamwambia, nimekuja kwako Mtume kukuuliza kama nitaswali swala tano za faradhi, nikafunga na Ramadhani, nikahalalisha yote ya halali na nikaharamisha yote ya haramu, nitaingia peponi? Akamwambia, ya Rasulullah, araita in sallaitu almaktubati wa sumtu ramadhana wa halaltu alhalala wa haramtu alharama thumma lam azid ala dhalika bishay adkhulu aljanna? Unaonaje kama nitasali swala tano za faradhi, Ramadhani nikafunga, ya halali yote nikayahalalisha, nikayarigadi ni ya halali, na ya haramu yote nikayaharamisha, nikayarigadi haya ni ya haramu, nisizidishe chochote baada ya hapo, nitaingia peponi? Mtume akaambia naam, kama utakuwa ni mkweli kwenye unayoyasema. Sasa je, Uislamu mengine ayawache afanye haya tu, lakini kwa sababu alichoelezea hasa kwenye halaltul halala wa haramtul haram, nitakuwa makini kwenye kila la halali nilipe haki yake na kila la haramu nilipe haki yake, sitozidisha zaidi ya hapo. Akaambia utaingia peponi kwa sababu Uislamu ni mwepesi. Sio kwamba una uwezo wa kuyafanya wanayoyafanya watu wengine, lakini wewe ukishakaa katika istikama ukafanya ya wajibu yako yote, halafu ukajizuia na yasiyotakiwa, ukawa unakwenda kwenye maadili, ushakuwa sawa sawa. Sasa hii tabia hii uliyoulizia au aliyoulizia huyu jamaa, kama anadumu nayo itampa na werevu, ujasiri wa kuyafanya na wengine, kwa sababu atakuwa anahusudu mema yanayofanywa na wengine, sema wananipita hawa jamaa. Na mara nyingi suala kama hili anauliza mtu ambaye ni mgeni kwenye Uislamu, lakini kadiri anavyokuwa yuko kwenye maisha ya Uislamu atapendezewa na mengine zaidi, atahamasika na kufanya mambo bora zaidi. Sasa swali moja kuwa na jawabu nyingi imepatikana sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fanya hivi au hivi. Inawezekana huyu mtu hasa Abu Huraira alivyokuwa. Abu Huraira alikuwa ni mtu mnyonge, katoka kwao alikotoka kaja Madina kwa ajili ya elimu tu, na mara nyingi anakaa muda mrefu na njaa hajala. Sasa mtu kama huyu kumwambia halala alafu amka usiku, wakati mwingine inakuwa kachoka. Sasa basi hii witi yako iswali kabisa. Kwa yule ambaye ana afford kuamka, basi anaweza kulala alafu akaamka baadaye. Hii wajibu wa kusimama usiku, hebu angalia Mtume alivyoambiwa mwanzo, kumi laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zida alaihi au. Je, Allah ana kigugumizi? Hapana, lakini inategemea na condition yako ulivyoshinda siku hiyo. Leo ninaweza kutumia muda mwingi sana kwenye ibada, kwa hiyo nitalala kidogo alafu nifanye ibada muda mwingi. Leo nimechoka mno, nimepigika, nimepigwa, nahitaji muda mwingi wa kupumzika. Pumzika sana upate muda kidogo ufanye ibada, ndo maana yake. Umenifahamu vizuri?
Swali la pili hapo hapo
Inshallah. Hapo hapo, naam.
nataka kujua kidogo.
Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu, au tuseme kwa ujumla miezi yote ni mitukufu, lakini iliyotajwa na aliyetaja hatuwezi kumchallenge ni minne. Inna iddata shuhur inda Allahi, idadi ya miezi mbele ya Allah, ithna ashara shahra, ni miezi 12. Mwaka mmoja una miezi 12. Fi kitabillahi, hiyo iko katika maandiko ya Allah, yauma khalaqa samawati wal arda. Haikuanzwa hivi karibuni kwa huyu mtume wenu, tangu alipoumba Allah mbingu na ardhi hajaweka vitu vingine. Formation hiyo alishaiseti kabisa. Miezi ndani ya mwaka ni 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arbaatun hurumun, iko minne mitukufu zaidi. Mtume ndo alotutajia miezi yenyewe, akatuambia miezi hiyo minne mitukufu tangu ilipoumbwa mbingu na ardhi ni hii Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, hii imefuatana na mmoja ni Rajab Mudhar, uko peke yake, iko hivyo. Ramadhani nao una utukufu wake na umetajwa katika Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Katika historia Wanasema wanawachuoni, si Ramadhani, sio Qur'ani tu imeteremshwa Ramadhani, hata hivyo vitabu vingine vilikuwa vinashushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na vitabu hivyo vimefaradhisha kufunga Ramadhani kwa umma zilizoteremshiwa hivyo vitabu. Kwa hiyo Ramadhani ilikuwa ni faradhi kwa watu wa Taurati, faradhi kwa watu wa Zaburi, faradhi kwa watu wa Injili na faradhi kwa watu wa Qur'ani pia. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, mmefaradhishiwa na nyinyi watu wa Muhammad kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopewa vitabu kabla yenu, walioletewa mitume kabla yenu. Na lengo kuu la hii kufunga, mupate kujifunza disiplini ya maisha. Takwa ni ucha Mungu, ni maisha ya kufuata maelekezo ya Mola Muumba. Sasa ule una utukufu wake, na hii mingine ndio imetajwa kwamba hii ina utukufu wa aina yake. Kwa hiyo ukihoji sasa, kwa nini hii kaitenga na huu kaufanya hivi na hii inakuwa kidogo ngumu. Tutaingiza tena na interest zetu hapo na ushabiki hapo. Kubali tu kama yalivyo kwamba Allah ndo kasema hivi, miezi minne katika 12 hii ndo mitukufu, na mtume aliyepewa hiyo Qur'ani ndo aliyetutajia miezi minne yenyewe, mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake katika hiyo minne, na huu una utukufu wake. Tunaambiwa kuna usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000, lakini katika hii mingine tukaambiwa kuna layali na ashri, siku 10 za mfunguo tatu. Hizi siku 10 za mfunguo tatu ni tukufu kuliko hiyo Lailatul Qadr ya Ramadhani. Tena in detail kafanya research mwenyewe inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.